بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rajab mwaka wa 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulifikia babu من تبرك بشجرة أو حجر ونحوهما. من تبرك، التبرك طلب البركة ورجاؤها واعتقادها. تبرك ni kule mtu kuitaka baraka na kuitarajia baraka na kuitakidi baraka. Babu man tabaraka bi shajaratin au hajarin wa nahwihima, ay ma ashbahahuma min buq'atin au magharatin au qabrin au mashhadin au atharin, na chochote kinachofanana na hivi viwili vilivyotajwa hapa, mti, jiwe au sehemu au pango fulani au kaburi au mashhad fulani iliyojengwa au athari wa hakadha. Zote hizi hukumu yake ni moja. Munasabatu albab likitab at-tauhid أنه استمرار في ذكر الشركيات المنافية للتوحيد أو كماله. مناسبة وكتاجwa mlango huu katika kitabu tauhid ni kuwa ndani yake muna maendeleo au muendelezo wa kutaja mambo ya shirki yanayokwenda kinyume na tauhid au yanayopunguza ukamilifu wa tauhid. قال رحمه الله: وقول الله تعالى: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. الله سبحانه وتعالى سيما katika سورة النجم: أفرأيتم اللات والعزى, je, mmemuona Lata na Uzza? Afara'aytum akhbiruni an hadhihi al-asnam hal nafa'at au darrat, hebu nipeni habari kuhusu haya masanamu waliokuwa wakiabudu Makuraish. Je, yamewaletea manufaa au madhara au kuwazuia kutokamana na madhara yasiwapate?
Allata quri'a bitakhfif at-ta wa quri'a bitashdidiha. Hii aya imesomwa kwa takhfif ya ta, afara'aytumul lata wal uzza, na pia imesomwa kwa shadda, afara'aytumul lata wal uzza, kwa shadda, na zote mbili maana yake ni tofauti. فعلى القراءة الأولى وقراءة kwanza ambayo ni takhfif, هي اسم صخرة بيضاء منقوشة عليها بيت بالطائف, ilikuwa ni jiwe jeupe lililochongwa kisha likajengewa na nyumba katika sehemu ya Taif, watu wakawa waabudu lile jiwe. وعلى القراءة الثانية بالتشديد ثم لات وشدة، هي اسم فاعل من لت, ni ismu fa'il, jina la mtenda kutoka maneno latta. Lirajulin kana yalittu as-sawiqa lilhaji famata fa'akafu ala qabrihi, kulikuwa na bwana mmoja wakati wa jahiliya alikuwa akiwakandia unga na kuwatengezea unga wale mahujaji wanaokuja katika msimu wa haji, kisha awagawia bure, karimu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema. Alipofariki wakawa ni wenye kufanya itikaf katika kaburi lake, wakamwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-Uzza, Al-Uzza shajaratu samurin قد بني حولها وجعل لها أستار بين مكة والطائف. Ni mti kwa Kiarabu huitwa samur, na huu mti huko hata hapa kwetu katika jangwa kuna baadhi ya miti ambayo ikimea huwa na kivuli kikubwa sana, umbrella tree huita hivyo Kiingereza. Huu mti pia wakaujengea wakawa wauabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo lilikuwa lafanyika Makka hata mwaka jana. Kulikuwa na mti, baadhi ya nchi wale mahujaji hupelekwa pale, na zipo katika video utaziona hizi clips, waenda wafutafuta nguo zao kwenye ule mti huu vile vile walivyokuwa wakifanya kina Abu Jahal, vile vile waenda pale kwa laini moja moja, mti jamani, mti ule unaojua mti ule, mtu aitakidi kuna baraka katika ule mti, azipata akienda pale akijipangusa pangusa. Nani anayesema watu wajue tauhid leo? Aonyeshwe kitendo cha watu wa jahilia chafanywa leo ndani ya Makka. Lakini Allah aijazi khairi nchi ya mamlaka ilipogunduliwa, likaletwa lile gari mwalita katapila, likaufukua ule mtu kutoka katika mzizi, kanyakuliwa katupuliwa mbali kando. Mbona hatukuuona ukijisaidia? Kama kweli una manufaa ungejisaidia ule mti. Ukanyofolewa ule mti ukatupwa kando hivi, nafikiri ulifanywa kuni kama nini. Haya watapanga wenyewe, lakini hakuna tena mti ule, na watu walikuwa wakiyafanya haya. Kwa hivyo ni mti wameujengea na wakaweka na mapazia ambao ulikuwa baina Makka na Taif. Qala wa manata athalithata al-ukhra, na Manat mwingine watatu huyo, sanamun bilmushallal baina Makkah wal Madina, alikuwa ni sanam yuko katika sehemu inayojulikana kama Mushallal baina Makka na Madina. Athalithatu al-ukhra Dhammun laha bitaakhur, ay almutaakhiratu alwadhi'atu almiqdar, yule mtwevu sanamu lisokuwa na maana pia lilikuwa likipelekewa ibada. Allah subhanahu wa ta'ala akawauliza washirikina, alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha, je, nyinyi mnao wana wanaume na yeye yani Allah awe na wanawake? Na hii ni kwa sababu washirikina walikuwa wakisema kuwa malaika ni wanawake, ni mabinti wa Allah. Allah akasema alakum adh-dhakaru ay taj'aluna lakum ma tuhibbuna wa huwa adh-dhakar, nyinyi mna watoto wa kiume sio? Wajalia kile mnachokipenda ni chenu nyinyi. Walahu al-untha watajaluna lahu al-inath haythu taquluna al-malaikatu banatullah, na Allah mamnasibishia watoto wa kike mwasema malaika ni mabinti wa Allah. Na hii itikadi iko mpaka leo, hakuna mtu aweza kupinga hili kuwa mwanamke mzuri humuita nani? Angel. Ama wafanyie. Kulikuwa na diaya advertisement ya kuudhi roho hapa barabarani hivi, ya sijui mafuta gani ya kichwa yale ukiyapaka wanuka kama sijui watoka wapi. Humu humu wamechora wanawake na mbawa za nini? Za malaika. Yani waitakidi ndio mbawa za malaika zile, yani kuwa wale ni malaika. Mpaka leo, mpaka nyimbo pia wakaimba ya malaika, sio? Kwa hivyo itikadi haijaondoka bado, kumnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala banat, na hii ni kufuru kubwa sana, kufuru. Na watu mpaka leo bado hili jambo halitakidi. Tilka idhan qismatun dhiza ay jawrun wa batilun, kigawanyo chenu ni cha dhulma na batil, kwa sababu wao walikuwa hawataki watoto wa kike. Makuraish walikuwa hawataki, mpaka wengine wakiwazika watoto wa kike wakiwa hai, lakini wakimnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala wanawake. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan, hayo hayakuwa ila ni majina kina Lata na Uzza na Manata, ni majina tu mliowapa nyinyi na baba zenu. Allah subhanahu wa ta'ala hakuleta uthibitisho wote juu ya hayo. In yattabi'una illa adh-dhanna wama tahwa al-anfus, hawafuati ila dhanna tu na kipendacho nafsi zao. Walaqad ja'ahum min rabbihim al-huda, na kwa yaqini uongofu ulikwisha wafikia kutoka kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. In hiya illa asma, mujarradu tasmiya, ni majina tu mmeyatoa nyinyi. Samaitumuha min tilqa'i anfusikum, mewaita hayo majina kutoka katika nafsi zenu. Huyu ni Lata na huyu ni Uzza na huyu ni Manata. Ma anzala Allahu biha min sultan, ay min hujjatin wa burhanin ala uluhiyatiha. Allah hakuteremsha hoja yoyote ili museme tuna hoja ya kuabudu hawa tunaoabudu. Hamna hoja. Na ndiyo siku nyingi tumesema wala hatujasikia hoja, na bado tuendelea kusema kuwa hawa wanaoabudu maiti na kuwaomba maiti hawana dalili yoyote la katika Qur'an wala Sunna. Waabudu wa makaburi katika masufi, ili niwe wazi zaidi, labda sitoeleweka, hawana hoja katika kule kupatwa na shida kwao kukimbilia kwa kaburi la mtu fulani na mtu fulani. E baba, twakushtakia. Kuna mmoja yuko kwenye kaburi asema twakushtakia mawahabi wametuibia misikiti yetu. Ah, si hivyo, ni kuwa watu wamejua haki, ile misikiti ni yale yale wanaoswali, Kwa hivyo ukijua haki ile msikiti ile batili itaondoka, haki itaendelea. Alafu wao wasema Wahabi wamewapunguzia watu wao, tafikiri ni keki yani agawanywa. Lakini mashia wamewapunguzia zaidi kuliko sisi. Mashia wamechukua labda zaidi ya 50% na nyinyi mnaozungumza pia mtakwenda na wao pole pole tu, kwa sababu daraja ya kuwapeleka watu katika ushia kupitia kwa usufi ni sahali sana, sahali sana. Kwa hiyo ukaona wapeleka mashtaka yao kwa maiti, akufae nini? Kwa hoja gani wafanye kitendo kama hicho? Hakuna hoja. Ma anzalallahu biha min sultan. Hakuna hoja ya mshirikina katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana utaona wakiyazungumza haya hakuna aya wala hadithi, hakuna. Na hadithi mtu akiitoa ujue haimo, pejua kabisa. Nachunguza yote utaona ni uongo tu, ni mambo wanaoyatunga wao, kisha wakamnasibisha Mtume sallam. Kwa sababu mtu akishafanya shirki, je, yuacha kumsemezea uongo Mtume sallam? La, hawezi kuogopa. Ma anzala Allahu biha min sultan in yattabi'una ay ma yattabi'una laysa lahum mustanad, hawana pa kutegemea illa dhann, husna dhannihim biabaihim, ni dhanna nzuri waliokuwa nao juu ya baba zao. Na ndio utaona baadhi yetu akielezewa jambo la haki moja kwa moja yuaruka kusema yani baba zetu wote wale waliopita, na wao ndio pengine wamekuja na Uislamu hapa Afrika Mashariki, walikuwa hawajui kwa sababu wale walikuwa wafanyi biashara, ama kulitumwa watu hapa kufanya da'wa. Mungu awajaze kheri, walikuwa wafanyi biashara waaminifu, walikuja wakafanya biashara kwa ule uaminifu wao, na watu walikuwa wakipenda ule uaminifu na nini, wakawaingiza katika Uislamu kwa akhlaq zao walizokuwa nazo nzuri. Lakini walikuwa hawajui maskini, kuna mambo walikuwa wakiyafanya ya makosa, tuwape udhuru, walikuwa hawajui. Lakini mimi na wewe tushajua usawa, usawa ushaujua, ni ufuate. Wale Mungu awajaze kheri kwa kuwa walijaribu kwa kadri ya vilivyoweza kuutabikisha Uislamu katika maisha yao, ndio watu wakaathirika. Lau kama kungelikuwa kumetumilizwa watu kwenda kulingania katika Uislamu, Uislamu ungekushia pwani? La, wangeingia mpaka ndani sahali kabisa. Wakati ule watu waingia katika Uislamu. Lakini utamuona mtu atoa hoja ya babu zetu, babu zetu. Babu zako walikuwa wanaovioni? La. Na hivyo ndivyo walivyokuwa Makuraish. Allah kama awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun in yattabi'una illa adh-dhanna wama tahwa al-anfus hududhu anfusihim fi ar-ri'asa. Na ili mpaka leo mtu angalia nafsi yake, ataka ule uongozi usimuondokee, kwa sababu katika ule upotofu yeye amechukuliwa kuwa ni kiongozi. Sasa akikubali kuja katika uongofu, aona kana kwamba daraja yake itafanya nini? Itashuka. Kwa hivyo ni kutetea ili nibakie katika zaama ile niliyokuwa nayo isiniondokee. Walaqad jaahum min rabbihimul huda. Alhuda irsalu ar-rusuli bilhujjati alwadihati walhaqqi almunir. Uongofu ni kule kutumiliziwa kwao mitume kwa hoja zilizo wazi na haki inaong'aa. Kila mmoja akiitizama haki aijue hii ni haki. قال العلامة الفوزان حفظه الله: المعنى الإجمالي للآيات. يحاج تعالى المشركين في عبادتهم ما لا يعقل من هذه الأوثان الثلاثة ماذا أجدتهم. الله سبحانه وتعالى awasimamishia hoja washirikina katika kuabudu kwao visivyokuwa na akili katika haya masanamu matatu yaliwafaa nini? Wayuwabbihuhum ala jawrihim fil qisma, Akawakemea pia katika dhulma yao waliokuwa nayo katika kugawanya. Haithu nazzahu anfusahum 'anil inathi waja'aluha lillah, wamejitakasa nafsi yao kutokana na watoto wa kike wakajalia Allah ndiye aliye na watoto wa kike. Thumma yutalibuhum bilburhani ala sihhati ibadati hadhihi al-asnam, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawataka hoja ya kuthubutu na kusihi kuabudu kwao wale masanamu wanaoyaabudu. ويبين أن الظن ورغبة النفوس لا يكونان حجة على هذا المطلب. Kisha akawabainishia kuwa na dhanna katika jambo nzuri, ukawa na dhanna nzuri juu ya jambo fulani, au ukawa na raghba katika nafsi yako, hivi vitu viwili si hoja, si hoja ya kuthubutu kile unachokifanya. Usiambiwe haifai kumuomba yule maiti katika kaburi lile, useme yafaa. Kwa nini? Kwa sababu anti yangu fulani aliomba alafu mambo yake akamwendea vizuri. Sasa ndio hoja hii, si wazimu, si hoja. Wa innama alhujjatu fi dhalika ma ja'at bihi ar-rusul min al-barahin alwadhiha والحجج القاطعة على وجوب عبادة الله وحده وترك عبادة الأصنام. Hoja katika jambo hilo ipo na yale waliokuja nayo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, katika hoja zilizo wazi wazi za kukata juu ya uwajibu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuacha kuabudu masanamu. Munasabatu al-ayati lilbab anna fiha tahrim at-tabarruk bil ashjari wal ahjar. Ndani ya hizi aya, munasaba kutajwa hizi aya katika mlango huu ni kwa ndani ya hizi aya kuna uharamu wa kutaka baraka katika miti, mawe, ukatabarak na miti na mawe na vinginevyo katika hivi, waatibarihi shirkan, na kuzingatia kuwa jambo hilo ni ushirikina. Fa inna ubada hadhihi al-asnam al-madhkurati inma kanu ya'taqiduna husul al-barakati minha bita'dhimiha wa du'aiha, kwani wale waliokuwa wakiabudu haya masanamu yaliyotajwa hapa walikuwa wao wakiitakidi kupata baraka kutoka kwa yale masanamu kwa kuyaadhimisha na kuyaomba. Fatabarruku bilqubur katabarruki billati wa bilashjari wal ahjar katabarruki biluzza wa manata, kutabarak kwa kupitia makaburi. Baadhi yao angalau wasikose hata kofia yake ataitoa afutefute kwenye nini, kwenye lile kaburi lililojengwa pale, basi nina kosa zote ataiya kofia afutafuta akaiweka kwenye kichwa chake, aona amepata nini, baraka. Na wengine vile vitambara vya kufutia uso, handkerchief, utamwona aitoa afuta kisha aiweka. Bali na wengine huenda kile kitambara akaenda akakiuza kwa bei ya ghali sana. Au wengine anapokaa yule anayemuitakidi kuwa huyu ni walii, akakaa katika kiti fulani, akisimama basi kile kiti kitauzwa bei ya ghali sana. Kwa nini? Kwa sababu fulani amekaa pale. Wahakadha, kila mmoja ana njia zake, hakuna tofauti na kutabarak na Lata na miti na mawe na kutabarak na Uzza na Manata, yote ni sawa. Kutabarak kwa makaburi na kutabarak kwa masanamu hakuna tofauti. Ma yustafadu min alayat, awala anna at-tabarruka bil ashjari wal ahjari shirkun, kutabarak kwa miti na mawe ni ushirikina. Na wengine na mapango fulani wakaitakidi na baraka. Si kuna baraka gani katika pango? Pango lenyewe hutisha, lakini jamaa akaitakidi kuwa kuna baraka pale mahali. Na wengine bakora, bakora ikatolewa Hadramaut, Ikaletwa katika visiwa vya kwetu huku, ikazikwa, wakaitakidi kuwa bakora ile na baraka. Na mengi katika haya yafanyika. ثانيا مشروعية مجادلة المشركين لإبطال الشرك وتقرير التوحيد. Kujuzu kujadiliana na washirikina ili kubatilisha shirki na kuibainisha tauhid ieleweke, iwe wazi. ثالثا أن الحكم لا يثبت إلا بدليل مما أنزل الله لا مجرد الظن وهوى النفس. حكم yoyote ile haithubutu isipokuwa kwa dalili katika yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, sio mujarrad kudhania tu na kuwa na matamanio ya nafsi, haijatosheleza kuwa dalili. Dalili ni qala Allah qala rasul. Rabi'an أن الله قد أقام الحجة بما أرسل من الرسل وأنزل من الكتب. Allah amewasimamishia wanadamu hujja kwa wale mitume aliyowatumiliza na vitabu alivyoviteremsha. Kwa hivyo yote ambaye atabakia katika upotofu ni yeye mwenyewe amejichagulia upotofu, na anayeutaka uongofu basi Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta uongofu kwa kupitia mitume wake alayhi salatu wassalam na vitabu alivyoteremsha. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.